Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba taarifa niliyoipata kuhusiana na Paula pamoja na Rayvanny ni kwamba lile penzi ambalo lilikuwa limechipukia kwa kasi, unaambiwa sasa hivi mambo yamegeuka. Yaani wa mwisho amekuwa wa kwanza, ambapo Fahyvanny alionekana akiteseka sana kuona baba mtoto wake Rayvanny akiwa pamoja na Paula. Sasa story kamili bwana ni kwamba Mange Kimambi kutokea pale Marekani ameweza kutoa taarifa kuhusiana na mahusiano ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny kwa sasa yalivyo, na akaweza kuainisha alichokiona katika utafiti wake. Sasa yeye Mange Kimambi ameweza kuja na kutoa taarifa bwana. Kama ilivyo kawaida yake akaja kusema kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana, wakakaa vipi, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Kwa kifupi wamerudiana, ila Faima kapewa downgrade from main to side chick. Yani yeye nao ndo anafichwa kama Paula ndo main. Hii picha ikimuonyesha Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Akaendelea akasema, by the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya. Yeye analipwa ili watumie jina lake kuikuza, au sio? Hana hata share moja. Wakenya wana akili, wametujua Tanzania watu wa kiki, so nao wanafungua biashara, wanatugea vihela vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. Msiniulize nimeitoa wapi, mkiniuliza sana mpaka ona kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili. Ila developers wangu wananipa stress. Alikuwa anazungumzia issue ya app yake, au sio? Sasa content iko wapi? Ni kwamba katika muda wa lunch mchana ni kwamba waliweza kula pamoja. Nazungumzia Rayvanny pamoja na Fahyvanny waliweza kula chakula pamoja pale Havana, na pia tunaona sasa hivi Fahyvanny ndio anafanywa kama side chick, au sio? Sasa ngoja nikusomee comment za wadau hapa. Mwingine akasema raha ya kurudiana mambo yao ya hadharani bwana, sio kufichwa kama vidonge vya ARV, au sio? Inabidi bwana kila kitu kiwe hadharani na kila kitu watu wafahamu. Mwingine anasema kwamba mwenye nyumba kawa mchepuko, ni ujinga wa kupitiliza ise. Yani mwenye nyumba kawa mchepuko, akimaanisha Fahyvanny amekuwa ni mchepuko na Paula ndio inaonekana ndio mke sasa ambaye ndio main chick. Haya bwana. Mwingine akaja hapa akisema kwamba makofi na vigeregere tafadhali. Mwingine anasema kipao kinavyojua kujibu lazima kitakujibu tu. Jamani, tuliofurahi kurudiana na hawa watu tuwachagulie nyimbo wasiopenda. Mwingine anasema nani kasema wazazi wanaachana, ataambia nini watu Miss Pau? Kiporo akihitaji moto mwingi damange. Yaani kiporo inabidi nikihitaji moto mdogo mdogo ili kiweze kupashwa vizuri na kuweza kukitafuna. Mwingine anasema breaking news. Mwingine anasema ipo siku na mtu ataacha shule, au sio? Mwingine anasema na yule anayesoma Uturuki itakuwaje? Akimaanisha Paula yuko kule Uturuki, itakuwaje? Mwingine akasema balaa hili lo, wale waigizaji wa maisha ya watu wa Insta mmesikia kazi hiyo, au sio? Mwingine akasema habari za muda huu. Haya, naye analeta stories za ajabu. Mwingine anasema si nilisema ila Faima usikubali kuwa chick. Mwingine anasema jamani Mange, nani anakupa umbea? Haiwezekani upo USA unajua mambo kabla yetu. Ni nani anampa habari Mange Kimambi? Haya. Mwingine anasema kama namuona Pau anavyosonya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni peji ya Mange Kimambi akizungumzia kuhusiana na akitoa ukweli kwamba mwanadada Fahyvanny pamoja na Rayvanny mwanadada Fahyvanny pamoja na jamaa Rayvanny, au sio, wamerudiana na unaambiwa kwamba wamekula chakula pamoja, na kiukweli tunaona the way ambavyo sasa hivi ni tofauti na zamani. Na sasa hivi unaambiwa bwana FAHYVANNY anafanyiwa kama mchepuko na Pau anaonekana kama ndio mke mwenye authority yote. Sasa nikajaribu kupitia katika peji mbalimbali za Karima Story na kwingineko, nao pia wamezungumza nini kuhusiana na swala hili la FAHYVANNY pamoja na Rayvanny, au sio? Pengine labda kuna chochote kitu ambacho amekizungumza. Nao pia kasema wangapi wanatamani hii kapo irudiane? Au sio? Wanauliza ni nani ambaye anatamani kuona kapo hii inarudiana. Mwingine anasema kwamba nyingine akasema Fahyma anafanya makusudi, nyie mtafanya mtoto wa watu aache shule aje alinde penzi, au sio? Watamfanya mtoto aache shule aje alinde penzi. Sasa hii sijui itakuwaje, kwa sababu itakuwa ni noma sana. Kwa sababu tunaona ameanza kusoma kule Uturuki, lakini pia tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, Mange Kimambi amezidi kutoboa siri, na hapa Mtoto Media tupo tunakupa taarifa. Amesema Paula mwenyewe ana bwana Uturuki, hana chuo wala madrasa. Mwingine anasema huu mwaka watu wanarudiana rudiana, angalia bae wako asirudi kwa ex wake. Mwingine anasema kwamba akome kujitapa wakati wanaume wote duniani jora moja. Mwingine akasema kitu haya bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na hii issue. Lakini pia tunaona Karima Story anasema kwamba Paula asipokuwa vizuri anaweza akaacha shule kwa sababu itakuwa ni noma sana, au sio? Na tunaona kabisa kwamba hata Juma Lokole naye pia ameweza kutoa kuhusiana na issue ya Paula pamoja na Rayvanny, au sio? Ambapo tunaona yuko kule shuleni, lakini sasa unaambiwa ni kwamba Paula ni kwamba anaweza akarudi na kuweza kulinda penzi. Sasa bwana, kuna update moja kwa bahati mbaya sana sikuweza kuiweka hapa, ni kwamba Fahyma anaitwa kiboko ya wanafunzi wasiopenda wakaenda photoshoot Uturuki. Haya, mwalimu mkuu yupo na mwalimu mkuu msaidizi. Kitanda hicho naona Rayvanny karudi kwa kasi, au sio? Ni kama mashairi fulani hivi. Picha ilimuonyesha Fahyma akiwa kwenye kitanda fulani, lakini pia tunaona Rayvanny pia katika kitanda hicho hicho. Sasa hapa ndo naambiwa kabisa kwamba kiboko ya wanafunzi wakaenda Uturuki photoshoot. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Ukiachilia mbali na hilo, tunaona habari zimekuwa ni nyingi sana, lakini hii inaonekana kwa trend sana, ambapo Mange Kimambi ameweza kutoboa siri. Yapi maana kusema kutodondosha maana kuniambia usisahau kusubscribe.